Tunafahamu road safety ina pillars tano. Katika pillars tano kuna pillar ya kwanza au nguzo tano za road safety au usalama barabarani. Ya kwanza ni road safety management, usimamizi wa usalama barabarani. Nguzo ya pili ni safe road user and mobility, kwa maana matumizi barabara salama na matumizi salama, manake watembeao kwenye barabara wawe salama, barabara isiyo chanzo cha ajali. Nguzo ya tatu ni safer vehicles, kwamba magari na yenyewe yawe salama. Nguzo ya nne ni safer road user, mtumiaji wa barabara, mtembea kwa miguu, dereva, yoyote anayetumia barabara awe salama. Wale vulnerable road users kama wazee, wajawazito na wale watoto wawe salama. Kwa hiyo barabara inapojengwa accommodate hao watu wote. Ya tano ni response, after crash response. Baada ya ajali, tunajua makosa lazima wanadamu atafanya. Ajali ikitokea inachukua muda gani kurespond kwenda kusaidia? Katika ndani ya ule muda wa lisali moja, tunasema golden hour, ndani ya ule lisali moja tangu ajali itokee, tuna respond kwa namna gani kuhakikisha tunaokoa majeruhi. Sisi kitengo hichi au kituo hichi cha kikanda kimeanzishwa kwa lengo ya kutoa mafunzo, kufanya tafiti na kutoa ushauri elekezi katika nguzo zote hizo tano, maana yake road safety management. Sehemu hii ya mafunzo ya usalama wa barabara tumeshirikiana na kituo kingine ambacho kiko ndani pia ya chuo cha usafirishaji ambacho kimewezesha kupitia Benki ya Dunia kuwezesha mafunzo haya kwa ajili ya ukaguzi wa barabara salama. Jumla ya wanufaika wa mafunzo haya ni zaidi ya 180 wanufaika wa mafunzo haya kwa ujumla. Kwenye mafunzo haya mliopo hapa ambao mtapata pia vyeti kwa kushiriki mafunzo haya wiki hii moja ni washiriki 58. Kwa hiyo ni matumaini yetu sasa kwamba hawa watu wote ambao mmepata mafunzo haya mtakuwa mabalozi wazuri. Lakini pia tunajua ndani hapa wako wadau mbalimbali. Kuna mainjinia kutoka TANROADS, tuna mainjinia kutoka TARURA, tuna mainjinia kutoka kwenye halmashauri zetu, kuna mainjinia kutoka bodi ya kandarasi, na kuna wadau wengine wa usafirishaji, kuna transport planners mpo hapa, planners au experts mpo hapa. Kuna hawa walimu wa madereva, mainstructor mpo hapa. Katika dozi hii tunaona tumekumbushana vyanzo vya ajali, tumekumbushana matumizi ya alama za barabarani, tumekumbushana taratibu za kuweka hizo alama kwenye barabara zetu wakati wa ujenzi, tumekumbushana mchakato wa road safety audit ambapo tunaanza na design. Na maana tunaanza design, tunafanya ukaguzi, baada ya design kukagua, tunaenda kwenye ujenzi, tunahakikisha barabara ni salama.
Tumejifunza mustakabali mzima wa matumizi bora ya barabara, kwa sababu sisi kama law enforcers tunapata conflict kuhusiana na sheria. Unakuta sehemu zingine zinakinzana kutokana na alama ambazo hazipo, lakini askari anapokuwa anatimiza wajibu wake unakuta ana undergo conflict kati ya road users na sheria. Kwa hiyo sheria inaanza kukinzana, na ukizingatia kwa sasa unatakiwa kila mtu atii sheria bila shuruti. Kwa hiyo unapokuta alama hazipo na askari anamkamata, anamchukua hatua, ile hatua road users anajifeel kwamba ameonewa, lakini designers anakuwa amemiss kuweka zile alama, inasababisha conflict baina ya law enforcers ambao ni polisi Ambao na LATRA na TANROADS. Kwa hiyo unakuta conflict ile inasababisha vile vitu.
Na hii haina mjadala kwa sababu tumeona mengine ni ya kwetu, lazima tuyafanye, ni routine. Na tukiyafanya vizuri, sisi ni mojawapo ya upunguzaji wa tatizo lililo kwenye barabara, usalama barabarani. Kwa hiyo lazima tukubaliane nalo kwamba bado tuna wajibu wa kuhakikisha usimamizi wetu katika masuala ya kuhakikisha barabara zetu zinakwenda kwa viwango vinavyotakiwa. Sisi bado tuna wawajibikaji wakubwa. Zile signal mlizokuwa mnatuonyesha sana jana, kwa tangu tumeanza, nafikiri signal ziko nchi nzima na nyinyi mmezipata, na ziko standby, yani ziko stationed already kwenye barabara na zinatumika. Zote ni mbovu, zina mapungufu, lakini bado ziko kwenye barabara zetu. Sasa tunafanyaje? Kama mnatuonyesha Chalinze, mnatuonyesha sijui wapi, mnatuonyesha lakini sisi tupo na sisi tunapita mle tunaziona, lakini hatujazirekebisha. Sasa kipi kifanyike? Kwa bado tuna challenge ya kuona jinsi gani ya haya tuliyoyaona, jinsi gani ya kurekebisha kwenye barabara mpya zinazojengwa, lakini vis-a-vis na barabara zile ambazo zinaendelea kutumika, kwa sababu barabara zile hazijafutwa na zinatumika kila siku, lakini tuna mapungufu. Kwa mfano hata barabara yetu ya Kenyatta kwenda mpaka Usagara iko kwenye mpango wa kujengwa njia nne na bado inatumika kwa leo. Je, mapungufu yaliyopo tukiyaondoa ni makosa? Kwa hiyo kipindi hichi ikifika ilikuwa kurekebishwa, bado ajali zinaendelea. Kumbe tungeweza kuzipunguza kwa sababu ya haya mapungufu yaliyopo yakirekebika. Kwa hiyo ukiangalia nchi nzima barabara zote tulizonazo, makilomita yote yale ya lami, mapungufu ni mengi mno. Kwa bado tuna mambo mengi sana ya kufanya ku rescue situation katika usalama barabarani. Kwa hiyo tuchukue tahadhari sasa ambayo tumepata elimu hii, na ikiwezekana sisi tukawa ni mabalozi wa wale watu wengine ambao hawajapata elimu hii. Lakini kimsingi ambacho ni ombi letu kwetu kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshiriki hapa, chuo cha usafirishaji, semina kama hii msifanye kanda ya ziwa peke yake, bado muifanye karibu maeneo ya mikoa yote, inaweza kusaidia.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.